Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionao usiku huu. Nchi kadhaa duniani zarejesha sheria ya kutotoka nje na karantini, huku shirika la afya duniani likionya kama hatua madhubuti hazitachukuliwa basi hali itazidi kuwa mbaya. Uingereza yapiga marufuku mtandao wa 5G wa kampuni ya China ya Huawei kutokana na sababu za kiusalama. Na Umoja wa Falme za Kiarabu waakhirisha safari yake ya angani kuelekea katika sayari ya Mars kutokana na hali mbaya ya hewa kwenye kituo cha Japan. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Wazir Khamsin nikiwa hapa London. Marufuku ya kutotoka nje imeanza kurejeshwa katika miji na majimbo mbalimbali duniani kufuatia ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona. Hebu tutizame baadhi yanayojiri barani Afrika kwanza. Maambukizi kote barani Afrika yamepita zaidi ya 600,000. Kufikia sasa watu zaidi ya 13,400 wamefariki dunia. Maambukizi mengi yako nchini Afrika Kusini ambapo watu zaidi ya 285,000 wameambukizwa. Waliofariki katika nchi hiyo pekee ni 4,172. Katika mji wa kibiashara wa Nigeria, Lagos, madaktari leo wameanza mgomo wa siku 3 kwa kuhofia usalama wao kazini. Madaktari walio katika mstari wa mbele wanaohudumia wagonjwa wa COVID-19 wako hatarini zaidi na wametoa wito wa vifaa vya kujikinga. Serikali ya jimbo la Lagos imekutana na madaktari na inatumai kutapatikana suluhu juu ya suala hilo. Lagos bado ni kitovu cha ugonjwa huu nchini Nigeria. Kufikia sasa kuna maambukizi zaidi ya 12,000 yaliyothibitishwa katika jimbo la Lagos na watu 172 wamefariki dunia huko. Katika maeneo mengine ya dunia, maambukizi kote duniani ni zaidi ya milioni 13 na watu zaidi ya 570,000 wamefariki. Maambukizi yanaongezeka maeneo mengine huku mataifa na baadhi ya kanda yakirejesha amri ya kutotoka nje. Nchini India, mji wa Bangalore sasa uko kwenye karantini ya wiki moja, ilhali makao makuu ya Iran, Tehran, pia wamerejesha marufuku ya siku 7. Na kama ulivyosikia, baadhi ya majimbo na jimbo la California ndio kama hivyo limerejesha tena vikwazo vingi vilivyokuwa vimeviweka awali kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Hatua hii imekuja baada ya maambukizi kuendelea kuongezeka kwa kasi katika jimbo hilo nchini Marekani. Kwingineko, katika jiji la New York City hakuna vifo vilivyoripotiwa kwa mara ya kwanza ndani ya miezi 4. Haya yanajiri huku shirika la afya duniani WHO likionya kuwa hali itazidi kuwa mbaya zaidi kutokana na janga hili ikiwa nchi hazitachukua hatua madhubuti kukabiliana na virusi hivi. Beryl Wambani anasimulia taarifa hii.
Kote kumefungwa tena, ishara tosha ya kurejeshwa kwa vizuizi California baada ya virusi kuanza kuenea tena kwa kasi mno. Migahawa, baa, kumbi za sinema na majumba ya kumbukumbu yote yamefungwa tena. Zaidi ya watu 7,000 wamekufa kutokana na ugonjwa wa COVID-19 huko California, na idadi ya maambukizi mapya yameongezeka hadi watu 8,000 kwa siku. Katika kaunti 30 za California zilizoathiriwa zaidi, hatua zaidi zitachukuliwa ikiwemo kufungwa kwa vituo vya mazoezi, saluni na hata makanisa. Hali inaonekana kuwa mbaya zaidi kulingana na tathmini ya WHO na kusababisha wito mwingine kutolewa wa kukaa mbali na mwenzako, kunawa mkono na kusalia nyumbani.
If the basics aren't followed,
Ikiwa mambo haya kimsingi hayatafuatwa, basi janga hili litakuwa na matokeo ya aina moja tu. Hali itazidi kuwa mbaya.
Virusi vimeenea duniani kote, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo yamefanikiwa kupunguza kuliko mengine. Mstari huu unaonyesha maambukizi mapya barani Ulaya yalipofikia kilele 30,000 kwa siku mwezi Aprili, na tangu wakati huo maambukizi yanaendelea kupungua. Tofauti na Amerika ya Kaskazini ambako maambukizi yamezidi kuongezeka, mpaka sasa karibu watu 60,000 wanaambukizwa kila siku, maradufu ya hali ilivyokuwa mbaya zaidi barani Ulaya. Amerika ya Kusini na visiwa vya Caribbean zilichelewa kuona athari za virusi kabla ya maeneo mengine, lakini virusi vimeenea na maambukizi sasa ni zaidi ya 60,000 kwa siku. Ikumbukwe kuwa idadi hii ni makadirio ya chini tu.
Wanasiasa pamoja na rais wa Marekani wamehimiza kwamba virusi hivi havina athari kubwa kama ilivyodhaniwa, Lakini WHO inasema viongozi lazima waelezee hatari zilizopo.
Mixed messages from leaders are undermining the most critical of
Ujumbe kutoka kwa viongozi unawachanganya jamii kutokana na jitihada za kuzuia kuenea kwa virusi.
trust.
Hospitali katika maeneo ya Asia ya Kati na Amerika ya Kusini zimezidiwa. Mikakati bora ya kukabiliana na hali hii inajulikana wazi, lakini kila mtu anahitaji kuifuata. Beryl Ambani, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Madagascar Andry Rajoelina ametangaza kuwa maafisa wawili wa serikali wamefariki dunia kwa ugonjwa wa COVID-19. Wanasiasa kadhaa, wabunge na maseneta pia wameambukizwa virusi hivyo, ikiwemo wasanii na wapambe wa rais. Mji wa Antananarivo umeanza kutekeleza siku 15 za sheria ya kutotoka nje kufuatia kuongezeka kwa maambukizi. Wanajeshi wamepewa jukumu la kuhakikisha amri hiyo inaheshimiwa. Wahudumu 41 katika hospitali kubwa ya kujifungua mjini Nairobi, Kenya wamepatikana na virusi vya korona. Kwa mujibu wa kaimu mkurugenzi mkuu wa afya, hayo yamegunduliwa baada ya wafanyakazi 290 kupimwa. Wakati huo huo, baadhi ya maeneo ya kuabudu yamefunguliwa tena nchini humo, ila kwa misikiti na makanisa mengine yameonelea bora kuendelea kufunga kutokana na sheria ya kuruhusu waumini wasiozidi 100 pekee kwa wakati mmoja. Mamlaka nchini Mali imewaachilia huru viongozi 20 wa waandamanaji waliokuwa wamezuiliwa kwa kutaka Rais Ibrahim Boubacar Keita ajiuzulu. Wanaharakati hao walikamatwa wiki iliyopita baada ya siku tatu za makabiliano na vikosi vya usalama katika mji mkuu Bamako, ghasia zilizosababisha vifo vya watu 11. Rais Keita ana umri wa miaka 75 na amekuwa madarakani tangu mwaka 2013. Kurejeshwa kwa sheria inayozuia uuzaji wa pombe Afrika Kusini ili kusaidia kupambana na kusambaa kwa virusi vya korona kumewagawa raia wa Afrika Kusini. Rais Cyril Ramaphosa amesema kuzuiwa huko kwa mara ya pili mwaka huu kutasaidia mfumo wa afya kutoa huduma zake. Wakati baadhi wanamuunga mkono, wengine wanasema rais anawalaumu wananchi baada ya serikali yake kushindwa kudhibiti hali. Hatua hiyo imekuja wakati Afrika Kusini ikiwa imeathirika zaidi na kusambaa kwa virusi barani Afrika. Mpaka sasa kuna zaidi ya maambukizi 285,000. Sasa hivi naungana na Amir Sheikh ambaye ni mkazi wa Afrika Kusini kujua hali iko vipi huko. Amir, karibu sana. Watu wamegawanyika kuhusu kuzuia uuzaji wa pombe na tunaelezwa kuwa maambukizi ya virusi vya korona yanazidi. Wewe mwenyewe kama mkazi unazungumziaje kuhusu swala hili?
Bwana Waziri, kwa hakika jambo hili inaonekana serikali haijachukua hatia mwafaka kabisa hapo walipofunga nchi wakati watu chini ya 500 wameambukizwa na hizi virusi, lakini hali ilivyo kwa sasa inaonekana ni hali ya tahadhari kabisa, na kwa kila siku watu wasiopungua zaidi ya 10,000 wakiambukizwa na rais kufungua sekta nyingi ambazo hapo awali zilikuwa zimefungwa, hasa kama sekta za ibada ambayo sasa watu wanaruhusiwa, lakini wasije wakawa zaidi ya 50. Sekta kama sinema ambazo vile vile imefunguliwa na sekta nyingi ambazo watu wengi. Lakini hivi majuzi rais alipoongea na umma ama taifa ameleta sekta zingine ambazo amezifunga kama hasa uuzaji ama usafirishaji wa bombe ambalo ilichangia sana katika idadi kubwa hapa nchini Afrika, na vile vile nchi akaiweka kizuizi ama curfew na watu wasije wakatoka kuanzia saa 3 usiku hadi saa 10 usiku.
Naam. Naam Amir, hapo unapoishi wewe, watu raia wenyewe wakazi wanachukua tahadhari gani? Wanazingatia hizi tahadhari ama hizi amri ambazo zilizowekwa?
Inaonekana serikali inapojaribu, lakini watu hawaichukulii vilivyo. Ninaishi mtaa ambao wengi ni watu ambao wana asili ya uhamikiaji. Serikali inaposema lazima kila biashara ama chombo cha ibada waweke kitakazi, ni jambo ambalo hatulichukulii vilivyo. Vile vile mtu anapoona ana hali kama hiyo, Kujiweka umwari ama kujiweka karantini ni jambo ambalo haliwezekani kwa wahamiaji wengi, kwa sababu ni watu wa mapato wa chini kabisa na wengi wanaishi kijumba kimoja zaidi ya watu 15, na vile vile kuvaa barakoa ama actually maski, utakuta watu wengi ambazo hawachukulii vilivyo. Kwa hivyo tuna serikali ambalo halijachukulia vilivyo na tuna wananchi ambao hawafuati maneno ama amri ya serikali vilivyo.
Naam, ni Amir Sheikh huyo mkazi wa Johannesburg huko nchini Afrika Kusini. Na asante sana. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Wazir Hamsin.
Jazakumullah, asante.
Karibu tena. Serikali ya Uingereza inapanga kutoihusisha kampuni ya China Huawei katika mpango wake wa mtandao wa 5G nchini humo. Waziri wa utamaduni amesema vifaa vyote vya Huawei vitaondolewa ifikapo mwaka 2027 kutokana na sababu za kiusalama. Uamuzi huo unaweza kugharimu mpaka pauni bilioni 2 na kucheleweshwa uanzishwaji wa 5G kwa kipindi cha miaka 2 hadi 3. Zuhra Yunus anaripoti zaidi.
Ni kampuni yenye utata ya China ambayo Marekani ilitaka washirika wake waipige marufuku. Lakini mwezi Januari, Huawei iliruhusiwa kusambaza asilimia 35 ya mtandao mpya wa 5G hapo Uingereza, inayoahidi hatua ya upakuaji kwa kasi zaidi na kutoa nishati kila mahala, kutoka nyumba zinazoendeshwa na simu za kisasa mpaka magari yanayojiendesha. Kwa sasa lakini nguzo hizi za Huawei inabidi zishushwe. Baada ya mkutano wa Baraza la Usalama la Taifa, serikali imebadili mawazo.
Let me be clear.
Acha nieleweke, hitaji hili litakuwa sheria kupitia mswada wa usalama wa mawasiliano. Mpaka tukiingia uchaguzi ujao, tutakuwa tumetekeleza kisheria njia isiyoweza kubadilishwa ili kuondoshwa kabisa kwa vifaa vya Huawei kutoka kwenye mitandao yetu ya 5G.
Kwa hiyo ni nini kimebadilika tangu Januari baada ya wakuu wa kijasusi waliposema inawezekana kumudu hatari ya kutumia vifaa vya Huawei? Vikwazo vipya ikimaanisha kampuni hiyo inaweza isipate fursa kwenye teknolojia ya Marekani, ikionekana ni muhimu kwa usalama wa kutumia vifaa hivyo. Hatua kali huko Hong Kong na namna wanavyowatendea kundi dogo la Uyghur kumesababisha upinzani kwa baadhi ya wabunge.
We've wanted China to mature into this responsible global stakeholder, but it's become a superpower without any of the responsibilities that a superpower should be showing.
Tulitaka China ikuwe kama mdau mwadilifu wa dunia, lakini imegeuka na kuwa mbabe bila ya wajibu wowote ambao nchi yenye nguvu kama hivyo inatakiwa kuonyesha.
We're going through an enduring international emergency, but there's no international leadership.
Tunapitia katika hatari ya kimataifa, lakini hakuna uongozi wa kimataifa, na tunachoona na China ni kuitumia hiyo fursa kimya kimya.
And what we're seeing from China is discreetly pressing its advantage.
Sasa angalau kampuni za simu zinajua nini cha kufanya: kufutilia mbali vifaa vya Huawei na mbadala ni Nokia ama Ericsson. Na baadhi ya makampuni ya kiteknolojia yanashangaa kwa nini kampuni hiyo ipigwe marufuku.
I think the justifications on security grounds are fairly tenuous.
Madai kuwa sababu ni za kiusalama ni dhaifu sana. Vifaa vya Huawei vinavyosambazwa ni fizikia moja yenye uhodari sana, ila teknolojia yake ni nyepesi tu.
The equipment that Huawei supplies is very clever physics, but it's pretty much a dumb pipe in information technology terms.
Kilicho wazi ni kwamba enzi za Uingereza na China ambazo zingetakiwa kuingia zama za kheri za biashara zimefutika. Mpasuko unachomoza kwenye nyanja ya teknolojia duniani baina ya China na Marekani, na Uingereza imeshachagua iko upande upi. Zuhra Yunus, BBC.
Siku tatu baada ya kukamatwa na kushikiliwa kwa katibu wa Shura ya Maimamu nchini Tanzania, Sheikh Ponda Issa Ponda, hatma ya kupata dhamana yake bado haijulikani, amesema msemaji wa Shura ya Maimamu. Sheikh Ponda alikamatwa siku ya Jumapili majira ya jioni baada ya kuzungumza na waandishi wa habari juu ya waraka ulioandaliwa na Shura ya Maimamu Tanzania. Shura ya Maimamu ni baraza la maimamu linalojumuisha maimamu kutoka taasisi na jumuiya mbalimbali za Kiislamu nchini Tanzania. Naam, sasa kutaka kujua zaidi kinachoendelea hivi sasa tunajiunga na mwandishi wetu Sammy Awami kutoka Dar es Salaam. Sami, kuna habari gani tangu Sheikh Ponda Issa Ponda akamatwa Jumapili?
Naam, Hamsin, ni mambo matatu kwa kweli ambayo nimeyapata kutoka kwa msemaji wa Shura ya Maimam. La kwanza ni kwamba bado hatima ya kupata dhamana yake bado haijulikani.
Lakini pia hata wanasheria wa Sheikh Ponda wamekuwa wakitafuta hasa Sheikh Ponda anashikiliwa wapi. Wanasema kwamba mara ya mwisho walipokwenda katika kituo kikuu cha polisi hapa Dar es Salaam wakaambiwa hayupo hapo. Kwa hivyo wanatafuta kujua yuko wapi hasa, na hapo huku wakiendelea kutafuta pia dhamana yake ili kwamba aweze kuachiwa, basi kama kuna kesi basi iendelee kwa mtindo huo ikiwa mahakamani. Lakini jambo lingine ambalo msemaji wa Shura Maimamu Bwana Mkondo alinijulisha ni kwamba wanathibitisha waraka ule ambao Sheikh Ponda alizungumza na waandishi wa habari ni wa Shura ya Maimamu, kwa sababu hapo awali kulikuwa na taarifa kwamba mashehe au walio sehemu ya Shura ya Maimamu walikataa kwamba waraka huo sio wa kwao, lakini msemaji wa Shura ya Maimamu amethibitisha kwamba waraka huo ni wa kwao na kwamba Sheikh Ponda aliusoma akiwa kama katibu au sehemu ya viongozi wa shura hiyo ya Maimamu. Lakini nimejaribu pia kutafuta jitihada za kuzungumza na jeshi la polisi kusikia wao wanasemaje kuhusiana na kile kinachoendelea. Kwa bahati mbaya sikufanikiwa kuzungumza nao, lakini nilichofahamu ni kwamba Shura Maimamu bado wanaendelea kutafuta kujua hatima hasa ya Sheikh Ponda na dhamana yake na mahali ambapo anashikiliwa ni wapi hasa.
Ni Sammy Awami akiwa Dar es Salaam. Asante sana. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Wazir Khamsin. Karibu tena. Hii ni London na mimi ni Wazir Khamsin. Nchini Kenya, wakulima wameathirika pakubwa na COVID-19. Kando na makundi ya nzige waliovamia mashamba yao tangu katikati mwa mwezi Machi, wakati taifa hilo lilitangaza marufuku ya usafiri ili kudhibiti kusambaa kwa virusi, wataalamu wanasema wamekuwa wakipoteza karibu dola milioni 4 kila siku, na mauzo ya nje ya nchi yamepungua kwa asilimia 50 na kuathiri sekta hiyo vibaya. Kwa sababu hiyo, wakulima wadogo sasa wanageukia kutumia mtandao kuuza mazao yao. Emmanuel Igunza ana maelezo zaidi.
Huu umekuwa ni mwaka mgumu kwa wakulima nchini Kenya. Mwanzo yalikuwa ni mafuriko makubwa ambayo yaliharibu vipande vikubwa vya mashamba. Kisha wakaja nzige ambao waliharibu mimea shambani. Na sasa janga la COVID-19 ambalo limekatiza mfumo wa kusambaza bidhaa. Moja kati ya sekta zilizoathirika pakubwa ni ya kilimo cha bustani. Kiwango kikubwa cha maua, mboga na matunda yanayokuzwa Kenya yanauzwa katika soko la Ulaya. Lakini kwa sababu ya uhaba wa ndege za kusafirisha mizigo, imekuwa vigumu kusafirisha. Baadhi ya wakulima wadogo wamelazimika kusimamisha kilimo na wengine wamegeukia wakulima wakubwa kuuza mazao yao.
KHE as a company which is certified and also with reference packing facilities, transport network, the whole cold chain, all that the cold chain is valuable to our growers because it will take a lot of money and investment to go into their shelves or their plots.
KHE ni kampuni ambayo inatoa huduma ya kupakia bidhaa na kusafirisha. Ni muhimu kwa wakulima kwa sababu itawagharimu fedha nyingi kuifanya kazi hiyo wenyewe katika mashamba yao. Kupitia kwetu inakuwa rahisi kufikia soko haraka na tunahakikisha zao lao linatoka shambani na kufika sokoni ndani ya saa 72 katika maduka ya Uingereza au Ulaya.
But when they are coming through KHE, that one is made easier. Accessibility is made easier, quicker.
Taswira kama hii imekuwa ya kawaida sasa kote nchini Kenya. Wakulima wako tayari kufanya lolote kuwafikia wateja. Bei ya chakula imepanda na kuyafanya maisha ya wakulima ambayo tayari wamedhoofika kuwa ngumu zaidi.
Those who are bringing fresh supplies, they come in the market and they find that
Wanaoleta mazao yao sokoni wanapata biashara si nzuri na inakuwa hasara kubwa. Kwa hiyo inaathiri na imesababisha bei ya baadhi ya bidhaa muhimu kupanda.
Nairobi is also not getting fresh.
Kisha Nairobi haipati zao ambalo halijatiwa kwenye kopo, lakini tunajaribu kuingilia kati kama bunge kuiomba serikali kuwaangalia wakulima au wanaosambaza bidhaa za vyakula na matumizi ya nyumbani.
We try to intervene so that they are allowed a free movement.
Kilimo kinachangia asilimia 30 ya mapato ya Kenya, lakini tangu katikati mwa mwezi Machi, wakati marufuku ya usafiri ilitangazwa, wataalamu wanasema wamepoteza dola milioni 4 kila siku. Hii ina maana kuwa kiwango cha mauzo kimepungua kwa asilimia 50 na kuathiri sekta hiyo vibaya. Huku wakikabiliwa na athari hizi, wakulima sasa wamegeukia mtandao kujaribu kupunguza hasara na kupata wateja katika soko la ndani ya nchi. Baadhi ya kampuni za kuuza bidhaa za vyakula mtandaoni zinashirikiana na wakulima ili kuuza mazao yao. Moja kati ya kampuni hizo ni Greenspoon ambayo inafanya kazi na Freshly. Kila juma, kila mteja anapata kilo 5 za vyakula aina ya mboga na matunda ambavyo vinapelekwa hadi langoni mwake kwa bei nafuu.
Usafirishaji umeathirika pakubwa na gharama inaenda juu.
Kwa hivyo ni muhimu kuhakikisha kwamba wakulima bado wanapata nafasi ya kuuza bidhaa nje ya nchi na kwa viwango vinavyotakiwa. Tunawasaidia kwa kuwatumia wataalam ambao wanahakikisha wanatimiza viwango vya kimataifa.
Ushirikiano huu huenda ukaendelea hata baada ya janga la korona limemalizika.
People realize how convenient it is to be able to sit at your laptop or on your phone or on your tablet at home and make an order that's going to be delivered the next day and know that the quality is there and that the care has been taken.
Jinsi watu wanavyotambua ilivyo rahisi kusalia nyumbani na kuagiza bidhaa kupitia simu au tarakilishi na kuletewa hadi nyumbani, ukifahamu fika kwamba viwango vinazingatiwa. Nadhani itakuwa vigumu kwa watu kurejea maisha ya zamani ya kwenda mwenyewe sokoni.
That I think that it's going to be quite hard to go back to the hassle of physical shopping.
Nadhani vitu kama bidhaa za vyakula na matumizi ya nyumbani itakuwa rahisi kununua kila wiki ukiwa tu nyumbani.
I don't think that there's no place for it at all. I just think that perhaps the things like groceries and the things that we sell.
Nafikiri hayo ndio maisha ya usoni.
Sekta ya kilimo imeiomba serikali kuwasaidia wakulima kukabiliana na misukosuko ambayo wamepitia tangu mwaka ulipoanza. Lakini huku mataifa mengi yakiondoa marufuku za usafiri na biashara kurejea kama kawaida, basi wakulima wengi Kenya wanaamini huenda mambo yatakuwa shwari. Emmanuel Igunza, BBC.
Umoja wa Falme za Kiarabu umeakhirisha mpango wake wa kurusha chombo chake angani hadi sayari ya Mars kutokana na hali mbaya ya hewa katika kituo cha anga cha Tanegashima, Japan. Sasa hilo litafanyika baada ya siku mbili. Hii itakuwa safari ya kwanza kuelekea Mars kufanywa na nchi ya Kiarabu. Roketi inayofahamika kama Hope, yaani matumaini, iliandaliwa na kituo cha anga cha Mohammed bin Rashid. Safari hiyo ilipangwa kufanyika leo kwa kipindi cha wiki 3. Chombo hicho kitaangalia jinsi ardhi inavyokaribiana na sayari hiyo. Suluma Kasim ana maelezo zaidi.
Mradi huu umefanywa kwa hamu kubwa na matumaini mengi. Muungano wa Falme za Kiarabu utakuwa ni taifa la kwanza la Kiarabu kupeleka chombo cha uchunguzi wa baina sayari mbili. Chombo hiki ambacho kinatumia nguvu za roketi za Kijapani kitasafiri hadi kwenye Mars. Itachukua miezi 7 kumalizika.
Ujumbe wetu sio kufika Mars. Lengo kuu ni kujenga ushindani na ubunifu kutokana na maarifa juu ya uchumi wetu ulioijenga UAE. Hivyo ni kuhusu mustakabali wa uchumi wetu wa siku za usoni, mbali na uchumi kuhusu mafuta.
Israeli imekuwa ikiongoza katika safari za anga za mbali katika eneo hilo. Wiki iliyopita tu ilipeleka satelaiti mpya ya upelelezi iliyoitwa Ofek 16. Huu ni mradi wake wa hivi karibuni kabisa kufuatia safari nyingi za aina hiyo ilizozifanya tangu mwaka 1988. Lakini mataifa mengine ya Mashariki ya Kati nayo hayako nyuma.
The UAE will ensure that it plays an important role moving forward.
UAE itahakikisha kwamba inachukua hatua muhimu za kusonga mbele.
They want to show that they are not a power to be ignored.
Wanataka kuonyesha kuwa wao sio watu wa kupuuzwa. Sidhani kama watayapa umuhimu mambo ya kikanda kama vile kutia saini makubaliano na Wairan kwa kufanya mradi wao huu.
I highly doubt that they will allow for matters of regional importance like signing a deal with the Iranians go across without them having a say in it.
Hii imedhihirisha wazi.
Kutoka katika chumba cha udhibiti wa mambo, kundi la Waimarati litachunguza maendeleo ya chombo hiki kwa hamu kubwa na matumaini makubwa. Na ikiwa kila kitu kitakwenda kwa mpango, basi chombo hiki kitaingia eneo la kuzunguka Mars mwaka 2021. Basi itakuwa ni hatua kubwa ya kusonga mbele kwa jamii ya kisayansi. Na muhimu zaidi ni kwamba itabadilisha pia mienendo ya mashindano ya safari za anga za mbali katika eneo hilo. Suluma Kasim, BBC.
Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho majaliwa. Mimi ni Wazir Khamsin, kwa heri na usiku mwema.